Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya jinsi alivyotulinda na tunakusanyika siku ya leo tukimshukuru Mungu. Ingawa sisi ni wenye dhambi, tunamsihi atusamehe kwa sababu andiko linasema tuna jinsi tunavyojaribu kufanya mema tunajipata tunafanya maovu, lakini tunapoomba Mungu sana anatusaidia kuweza kuacha maovu. Tunapokuwa katika dunia hii ambayo ni ya dhiki, kuna mahangaiko, kuna mambo ambayo yanatufanya mtu akajipata anafanya dhambi, ama unajipata wewe sio mkamilifu. Zingine unapata unafanya dhambi kwa kujua, zingine unafanya dhambi kwa kutokujua. Ingawa sisi Wakristo tunafaa tunasaidiana. Unapata maybe naweza kihubiri kitu lakini maybe sikifanyii kazi, lakini wewe unaponiangalia mimi unaona kweli sikifanyii kazi. Inabidi ukiwa mtu wa Mungu ama ukiwa Mkristo kunirekebisha mimi, ndio na mimi nawe niweze kukurekebisha wewe, ili tukaweze kufanikiwa kuweza kutafuta Mungu na kuweza kufahamu alichokisema Mungu. Kwa nini leo nimeshaingia katika mada? Kuna mada nataka kufundisha kidogo kwa kuelewa kwangu, alafu pia nikihubiri najua pia na mimi inaweza kuwa maybe nahubiri hiki, lakini kuna yale mambo ambayo nafanya kinyume na Mungu. Naomba vizuri kusaidiana. Hapa sihubiri tu kama naegemea dini, lakini nahubiri nikusaidie na wewe uweze kunisaidia kile ambacho nakiona mimi nacho nakifanya, ili tukaweza kukamilika mbele ya macho ya Mungu. Kwa leo nilikuwa nataka tujifundishe kitu kimoja, ama mada ya leo ni moto wa kigeni. Moto wa kigeni maana yake nini? Moto wa kigeni ni yale mafundisho ambayo watu wengi wamemwagiwa roho ambazo wanahubiri kinyume na Biblia ama wanafanya kinyume na Biblia. Ndio maana tunaiita moto wa kigeni. Moto wa kigeni tabia zake sasa ndio tunataka tufahamu kwa ufupi. Tabia kama zipi? Tutaangalia mambo ya maombi kidogo, tuangalie tabia ya maombi kidogo kama basi mbili za maombi na tuangalie. Lakini kama kutakuwa na maswali huwa naandika namba hapo chini ukaweza kuiangalia. Kama utakuwa na swali unaweza nipigia simu, ama kama utaona nafundisha kinyume pia unaweza nirekebisha, lakini kwa upole na kwa utaratibu. Hapa hatuegemei dini, hatuingilii dini, lakini tunafundisha kile ambacho kilichoandikwa. Alafu tena tuangalie kuhusu nyimbo sehemu mbili, lakini kuna maandiko mingi ya kuhusu maombi na kuhusu nyimbo, lakini nafunua mbili mbili kwa sababu mada kuu ni kuangalia kuhusu lugha kiufupi. Lugha nayo ni ndefu, lakini tutaangalia kiufupi. Kama tutaweza kuomba Mungu atusaidie, tutaweza kuifunua na kuielewa kabisa, kwa sababu hii ni tabia ambayo Mungu ametupea sisi tuweze kurekebishana na kuweze kufundishana ili tukaweze kusaidiana nyakati hizi ambazo ni za mwisho. Kabla sijaanza kuomba ama kabla sijaingia katika maombi, kuna kitabu ambacho watu wengi wamekichukulia na kukifundisha na kuifanyia kazi, lakini ukiangalia ndani wamekichukua vyema, lakini kwa vyenye wamekichukulia si hivyo ambavyo kinafaa kichukuliwe, ama si hivyo ambavyo kinafaa kifundishwe. Kwa nini? Hebu kwanza nipe 2 Matendo 17, tuangalie kidogo tuone kitu ambacho kinasema hapo, alafu tuone hiki kitu watu wanakifanyia kazi katika ibada, lakini kuna mahali wanaenda long kwa sababu wakifanyii haki. Hebu soma 2:17 mpaka 21. Hebu soma Matendo.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 17 inasema, itakuwa siku za mwisho,
Ni Mungu sasa anasema itakuwa siku za mwisho,
asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
Nitawamwagia watu wote roho yangu.
Na wana wenu na mabinti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. 18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu.
Simama kwanza. Hapa tunaona kuna vitu ambavyo itafanyika. Atawapea nguvu ya kutafsiri ndoto, si ndio? Na Pia watakuwa wanafanya nini? Hebu rudia hapo kidogo ndio tuweze kuelewa. Alafu sasa tuchukue yale ambayo yamechukuliwa na makanisa mingi. Wanafanya yani, sijui nijaribu kusema nini, lakini unapoingilia watu wengi wamechukulia sehemu kadhaa wa kadhaa kwa kujipendekeza kwao. Lakini Kristo alipoongea, anaongea kwa njia ya ishara ama njia ya kuonyesha ama mafundisho, anajaribu kutuonyesha kila kitu Yesu anaweza. Lakini hakuja kwa sababu ya kufanya miujiza ili watu wampende. Alitaka kudhihirisha ya kuwa tunafanya kazi kwa kumpenda yeye, na alikuwa anataka wale watu ambao wanampenda yeye dhahiri, yani wajionyeshe. Lakini kuna watu wamechukua hii tabia kufundisha ili wakaweze kujifaidisha wao wenyewe. Wanani wanachukulia maandiko sehemu sehemu ili wakaweza kufanyia kazi. Ndio maana unapata mahali kuna miujiza, mahali kuna kutabiri, watu wengi wanaleta ndoto zao ili wakaweza kuambiwa ndoto, kwa sababu katika Biblia tunaambiwa kuna wenye watapewa, watamwagiwa roho wa kutabiri ndoto. Kwa hivyo unapata katika imani mingi watu wengi wanatabiria watu ndoto zao. Yaani unapata watu wanachukua Biblia kwa sehemu kadhaa ili wakaweza kujifaidisha wao wenyewe. Lakini Mungu anapotoa hizi, hakuzitoa ili tuziwekee manani sana, lakini alifanya haya kutuonyesha kwa akili zetu kuelewa Kristo anaweza mambo yote, lakini alitaka atufundishe kuelewa kama ama kuona kama sisi wenyewe tunampenda. Ndio maana unaona hata ukiangalia tabia za Kristo, kuna mambo anatoa lakini yeye hakuifanya. Mambo mingi kama gani? Kristo, sijaona mahali Kristo anatabiri ndoto, lakini yeye anatuambia kuhusu ndoto. Sijaona mambo mingi. Hebu rudia hiyo kitabu tuweze kwenda, twende pole pole. 17 anzia hapo.
17 inasema, itakuwa siku za mwisho,
Ni siku za mwisho.
asema Mungu, nitawamwagia watu wangu wote
Atawamwagia watu wake wote roho
roho yangu, na wana wenu
na wana wetu.
na mabinti zenu watatabiri,
Kwa hivyo binti zetu pia watatabiri. Endelea.
na vijana wenu wataona maono,
Na vijana wetu wataona maono. Sasa ukichukua hizi vitu mbili, kuna watu wanatabiri, wanachukulia sana kutabiri na maono. Unaona? Kwa hivyo ukichukua hizi vitu mbili ndizo makanisa mingi wanafanya, na kwa sababu wamesha soma mentality ya watu ama akili za watu, wanajua watu wengi wanapenda faida kwao binafsi. Watu wengi wanakuja kwa kanisa kwa sababu ya kile ambacho wao wanataka ama kile ambacho watu wanataka kwa kujifurahisha wenyewe, ama ile yani wanakuja kwa kanisa kwa sababu kuna kenye wanataka. Hawaji kwa sababu ya Kristo. Lakini Kristo anataka wale ambao wanamwabudu kwa haki waje kwa ajili ya kazi yake, si kwa ajili ya kile anachokiprovide ama kile anachokileta. Endelea.
na wazee wenu wataota ndoto.
Na wazee Na wazee wenu wataota ndoto. Unaona pia hapa kuna wazee wanaota ndoto. Endelea.
18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Na siku zile Unaona, nao watatabiri maono, watatabiri yale mambo ambayo Mungu anapanga kusujudia ama yale mambo ambayo yanatokea. Endelea. Lakini ukiangalia hii mambo inafanyika sana kwa dini, lakini kuna mambo wanaacha. Endelea.
19. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi.
Sasa hapo tunaona kuwa kuna mpangilio wa Mungu. Lakini sasa kwa hii maana ya kusoma hii maandiko ni kuelewa yale mambo ambayo Mungu amepanga. Ingawa kuna watu wanachukulia kwa faida zao ama wanachukulia kinyume na Biblia. Wanaacha zingine, wanaweka zingine. Sasa kama hizi ndoto tumeona wengi maono, tumeona wengi wakifanya, wanatabiri, tumeona manabii wengi wakifanya. Je, tabia zao tutazifahamuaje? Unajua kutabiri si kizuizo cha kuonyesha ati huyo mtu ni mkweli. Kuota si eti ati hiyo ndio njia ya kujua mtu wa kweli, kwa sababu pia shetani ana plani yake. Jinsi Mungu anavyofanya kazi ndivyo shetani naye anafanya kazi. Kwa hivyo shetani anapingana na Mungu kuwafuta wake, pia Mungu anapingana na wao. Plani ambayo Mungu ameweka, sasa naye shetani anaweka yake. Kwa hivyo usipotaka kuelewa Mpangilio wa shetani na mpangilio wa Mungu. Ni lazima uingilie katika kusoma maandiko ndio ukaweza kufanikiwa na kuelewa plani ya Mungu ni ipi. Hapo ndio utaweza kujua mpango wa shetani. Tuombe kwanza. Asanti Mtakatifu ishie milele, tunakushukuru. Tunafahamu ya kuwa wewe ndio umetufikisha hapa. Tunasema ni asanti Mtakatifu, tuongoze yale ambayo tutakayoyaongea isiwe yetu bali yawe yako. Pia nasi tupe nguvu ya kuyashika bali sio kuyaongea tu. Tunaomba uweze kutuma Roho wako mnyenyekevu akaweza kutuondolea na kutuondolea dhambi, akaweza kutuondoa mbali na magonjwa, akatukusanya pamoja na watakatifu wako ambao waliko manyumbani, ambao wanasadiki wamekusanyika kwa ajili ya ujumbe wako. Ukiwahesabu katika baraka, pia nasi tuhesabu na familia yangu, utulinde, tuweke pamoja na wao. Utakapoleta baraka na amani katika wao, pia na sisi utuweke pamoja na wao. Tunaomba uweze kutuma Roho wako Mtakatifu akasingire nyumba hii. Tunaomba uweze kutuongoza tutakapotamatisha ujumbe huu. Tutakushukuru ni katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Tumeona kuwa ni hivyo. Lakini sasa kuna kitabu ambacho nilikuwa nataka kwanza tutangulie kuangalia, halafu ndio tufike katika nyimbo. Lakini kwanza hii kitabu watu wengi wamekisoma sana. Ni kuhusu Pentekoste. Na hii ndio kitabu ambacho watu wengi wanakitumia wakisema unamwagiwa roho. Je, kweli Mungu alipomwaga roho, hizi lugha ambazo watu walitamka ni lugha zipi? Kwa sababu hapa imekuwa kuna tatizo, watu wanabishana, wengine wanabishana, wanasema hapana, hapana, oh, wanatoa vitabu ambazo wanazipangilia, wanasema hizi lugha ambazo wanaongea ni lugha za malaika. Je, kweli? Kwa sababu tunafaa tuelekezwe na ujumbe ambao tunafaa tuelekezwe na Biblia, lakini si watu wenyewe. Watu wanapoongea, ukishika mapokeo ya wanadamu utachanganyikiwa. Je, hizi lugha ambazo Mungu aliziweka katika Biblia ni zipi? Kwa sababu Mungu anazielekeza na anatuelimisha kuzielewa. Je, ni zipi? Matendo 2 mstari wa 3, twende pole pole tukielewa. Alafu tuone penye hawa wanafika, alafu wanakata. Hapa tunachunguza. Tunaangalia, je, hawa ambao wako na moto wa kigeni ni akina nani? Na tabia zao ni zipi? Kwa sababu hatuwezi sema ati sisi tunataka kuingilia imani, asi hatuingilie imani. Kile tunafanya ni kuelimishana. Tunaelimishana. Mimi nikiwa mwenye dhambi nirekebishe, na wewe ukiwa unaenda kinyume nikurekebishe, ili tukaweze kufanikiwa. Nisomee, halafu tufike penye hao wanafika, halafu wanaanza mambo zao. Ende soma.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3 inasema hivi.
Soma.
Nasema 2.
Anzia 2.
Kukaja ghafla
Kukaja ghafla.
toka mbinguni uvumbi kama uvumbi wa upepo wa nguvu ukienda kasi.
Uvumbi kama uvumbi Hapa ni Kristo alipopaa, alisema atawatumia Roho, si ndio? Roho tunaona umekujia mitume. Na hii ni tabia ambayo Wakristo wengi wamechukua. Alafu tufuatilie tuone zile zenye wanaongea. Je, walitoa wapi zile lugha ambazo wanaongea? Kwa sababu lugha zenye ambao wanasema ni hizi, juu wanasema kweli ziko katika Matendo 2. Sasa tunataka tuanzie hiyo Matendo 2, alafu sasa tujue hizi lugha ambazo wanasema ni lugha zipi? Ni kweli ni hizi ama ni zao wenyewe? Na hizi zao za wenyewe tutaangalia mpaka kitabu fulani, alafu tuangalie tabia zao pole pole tu tuone. Endelea.
Inasema 2. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumbi kama uvumbi wa upepo na nguvu ukienda kasi.
Ukienda kazi.
Ukaijaza nyumba yote
Ukaijaza nyumba yote
waliokuwa wameketi. 3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika. Endelea.
kama ndimi za moto uliowakia kila mmoja wao.
Kama ndimi za moto Uliowakia kila mmoja wao.
4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Pointi ya kwanza, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Endelea.
Wakaanza kusema kwa lugha
Wakaanza kusema kwa lugha
nyingine kama Roho alivyowajalia.
Simama. Kama Roho alivyowajalia. Wanafika hapo. Wakristo wale ambao wanaongea hizi lugha Wanafika hapo. Na ukitaka kutambua wanaongea uongo ama wanasema uongo, tutawashika tu. Ni rahisi, tabia ya manabii wa uongo yanajulikana. Pointi ya kwanza, wanaweza wakasema, Biblia inasema wakajaswa, wakajaswa. Kwa hivyo sio mmoja, ni wengi. Wakajaswa, wakaanza kuongea lugha. Kwa hivyo walijaswa walijaswa wenye walikuwa ndani ya nini? Wakaanza kujipata kila mtu anaongea kwa lugha geni. Je, maana ya lugha geni ni ipi? Kwa sababu unapotamka lugha geni, huwezi sema ati lugha geni ni lugha ambayo haieleweki. Kwa sababu lugha ambazo zinazotamkwa na Wakristo ambao wako, wale ambao wanasema ati lugha geni, wanatamka zile lugha ambao hata hazieleweki. Lakini kwa Biblia, je, hizi lugha ambazo Paulo walichukua? Sasa unawezaje chukua kitabu useme ati ukisoma verse 2 mpaka 4, alafu tena uache hii ingine kutokuelimisha watu hizi lugha ni zipi, alafu tena useme ni zile lugha ambazo zilisemwa na Pentekoste ama zilisemwa na mitume. Sasa itakuwaje zilisemwa na mitume lakini hutaki kufundisha ni lugha zipi mitume waliongea? Sasa itakuwaje unasoma unaelewa mitume waliongea, lakini ukifika sasa kwa lugha zenye waliongea hapo uoni, ama hapo unasema ikifika ni hapo mitume hatuwaelewi, lakini ikifika waliongea mitume tunawaelewa. Sasa unaona hata wewe unatupa wengine. Ni lazima uweze kuelewa yale. Kama unasema ni kweli wewe umechukua mtindo wa mitume jinsi walivyomwagiwa roho na ukachukua ukasema ni wao, umechukua mfano wao, lazima pia ufanye tabia yao, usiende kinyume na wao. Endelea. Sasa unapoendelea unaona zile lugha ambazo ziliongelewa pale. Soma.
5. Na walikuwako Yerusalemu.
Na walikuwako Yerusalemu. Sasa hapo ndio kuna point, lakini hawa wasomi hapo wanafika 4. Ukitaka kushika mwizi huwezi mshika, ama ukitaka kushika nabii wa uongo huwezi mshika kwa kusoma tu maandiko na kurukisha rukisha. Lazima either uendelee ama urudi juu ndio uweze kuelewa mkutadha. Na tena hii tabia iko na wengi pia, hata Waislamu wanasomanga kanusu kanusu. Ni lazima ukaelewa, usisome tu ukasoma tu ati juu mtu amekwambia hapa, anakutolea tu hapo na unastiki hapo. Enda ukasome ukaendelea ndio uweze kujua maana ya hiyo andiko, kwa nini inatolewa. Sio turukisha rukishwa. Hiyo ni taini moja ya kukutupa ndugu yangu. Soma pole pole. Hebu soma hapo. Endelea.
5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Wayahudi wakikaa.
Watu wataua,
Watu wataua.
Watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Point inaenda tu pole pole. Kulikuwa na watu. Hebu rudia.
5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, Watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Wayahudi wakikaa, watu wataua. Subiri. Kwa hivyo hapa tena kuna watu wa kila taifa. Kwa sababu hii miujiza yani ama hii yani sijui hii lugha ilikuwa inaongelelewa, yani ndio hao wenye hawajaamini, hawajaelewa. Juu hizi ishara hazifanyiki tu kwa wale wanaoamini. Hii inafanyika kwa wale wasioamini ndio waweze kuona ukweli wa Mungu uko ndani. Lakini Mungu hakutaka kufanya hivi ati kwa sababu tuje kwake kwa sababu anafanya miujiza. Alifanya hivi ili aweze kutufungua macho kuamini Mungu anaweza fanya, ingawa hataki kutuonyesha tuje kwake kwa sababu ya Kenya tunapata. Endelea.
6. Basi sauti hii iliposikiwa makutano wali 6.
Basi
Basi sauti hii iliposikiwa makutano walikutania wakashikwa na fadhaa,
Basi sauti hii wakashikwa na fadhaa,
kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake wenyewe.
Subiri kwanza. Kwa hivyo hapa kuna pointi ya kwanza. Hawa watu ni mataifa mbalimbali. Yaani ni wale watu ambao kila mtu ukisikia tayari, yani ukisikia mataifa mbalimbali. Kwa hivyo hapa kuna Wajaluo, kuna Wakikuyu, kuna Wameru, kuna Wakisii, kuna nini. Alafu sasa hawa wamesikia hawa watu ama hawa mitume wakiongea kwa lugha zao, kwa lugha zao. Sasa swali hii ambao Wakristo wa sasa wanaongea lugha ni za kina nani? Na kwa nini zenu mnaongea hazieleweki? Endelea.
Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kwa hivyo walikuwa naongea, yani umemwagiwa roho, alafu kama we ujui Kizungu unaongea Kizungu, kama ujui Kijaruo unatamka Kijaruo. Yani wale ambao walikuwa pale ilikuwa ni kama inatuma message waweze kuona uwepo wa Mungu, lakini hii lugha yenu haieleweki. Sasa huwezi niambia ati utasema zile lugha ambazo unaongea ni zenye ziliongewa na mitume, lakini zako hazieleweki, za mitume zinaeleweka. Hapo utakuwa unatudanganya. Kwa hivyo njia ya kwanza kuelewa nyinyi mitume wa uongo, njia ya kwanza ni hii. Huwezi sema, na kama kuna mahali mimi mmetoa kwa andiko lingine mimi sijui, mtutolee na pia msisemange ati matendo ama mtumie matendo mseme ati mnaongea hizi lugha za mitume. Hiyo ni uongo. Toeni yenu mtuonyeshe, lakini mkisema ni hii, lazima basi muwe na tabia ya hao. Lakini usiongee kitu ambacho hakieleweki. Tukiendelea mtaona kuna mahali Biblia inasema kitu fulani. Hebu endelea.
Sita. Samahani, 7. Wakaambiana.
Wakaambiana.
Samahani, wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Hawa wote wasemao si wa Galilaya?
8. Imekuwaje basi?
Imekuwaje basi
sisi kusikia kila mtu lugha yetu?
Imekuwaje sisi kusikia kila mtu lugha yetu?
Lugha yetu ya tuliyozaliwa nayo.
Sasa hapa sasa hawa wanaongea lugha ambayo imekuwaje? Sasa wanaulizana imekuwaje hawa watu wanaongea lugha ambazo sisi tumezaliwa nayo? Kwa hivyo ni uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zimewafanya wakaongea zile lugha ili waweze kuona nguvu za Mungu. Lakini za zenu nyinyi hatuzielewi. Hatuzielewi. Tabia ingine ya pili ni kuhusu nyimbo. Je, hizi nyimbo ama maombi? Kwanza tutumie kwanza maombi. Tabia ingine ya kuwaelewa maombi. Hebu nisomee ngapi? Nisomee 6, Mathayo mstari wa 6. Twende pole pole. Alafu tutarudi tena twende katika Yeremia tuone. Ama kwanza nifungulie Wafalme wa Kwanza 18:25. Ili utapata mbele. Nifungulie kwanza tuone. Kwanza tuone tabia, alafu sasa tuone mafundisho ya tabia ambayo tunafaa kufanya, yale Mungu ambaye anachukia. Alafu tuone pia hawa wako na hizi tabia. Kuwaelewa ni rahisi, ndugu yangu. Ukichukua maombi, uchukue nyimbo na uchukue lugha, wamepotea kabisa kabisa, hawaendi sawa sawa. Na unapoingia hiyo imani, ujiulize swali, hii imani inanipeleka wapi? Usiingie katika moto pasipo kujua. Ni lazima upime kila kitu yote na Biblia, kama jinsi tunavyoambiwa na Timotheo. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, kana kwamba zimetokana na nani? Na Mungu. Nilikuwa nimesema Mathayo 6 ama mstari wa 5 mpaka 6, ama uanzie Wafalme. Kwanza soma Mathayo 6. Kuna mpangilio ambao tunafaa tufanye, mpangilio wa maombi. Je, tunafaa kuombaje? Hebu enda hapo sasa tuangalie. Kuna watu wanafanya hizo tabia, uone tabia zao. Ukizilinganisha zinakupeleka jehanamu. Yaani ni kukataa Mungu kabisa. Alafu nitakuja kufundisha kitu ambacho tutaangalia. Kuna kitabu kako hapa na nimekuja kulia rais. Kanaitwa Catechism. Kumbe hawa watu wote wanahubiri Jumapili, mama yao ama imani yao imetokana na Catholic. Nitakuja kuonyesha kumbe hawa wenye wanahubiri Jumapili wako chini ya Catholic. Na ndio maana unaona hawezi pinga mama yake. Hawezi pinga hata kidogo. Tabia za Catholic zote ziko katika imani zote za Jumapili. Kwa sababu Jumapili iliundwa na Catholic. Ndio maana unapata wote wanasadiki Jumapili, wanafundisha kifundisho kimoja. Na ujiulize swali, kwa nini Catholic hawahubiri crusade? Lakini na Biblia inasema wanafaa wahubiri nje, kila mahali watu wasikie ujumbe, lakini wao wahubiri, lakini ndio wako na washirika wengi. Ni nini hii wanakitumia? Tutakuja kwa hiyo mada kuelewa. Soma
Mathayo Mtakatifu 6:6 inasema.
6 anzia 5.
6:5. Tena msalipo,
Sasa mpangilio wa Mungu, maana ya kusali. Na kuna kanisa zingine bado zinasadiki Jumamosi, lakini wako na hii tabia. Alafu kuna tabia zote mbili ambao wanaitwa Gogimas. Gogimas. Nyinyi ni watu ambao mko na umoja na mko na upendo, ingawa kuna mambo ambayo mnaenda kinyume na hamtaki kujadili ama kukaa chini mkaiongelelea. Mnapoulizwa kuhusu ujumbe huu, mnasema mnasadiki ukweli, lakini mnapoulizwa maswali, tunasaidiana ndugu. Mnapoulizwa maswali mnakwepa, mara roho, omba roho. Sasa roho anawezaje roho kukufunulia wakati roho amekuonyesha Biblia kukufunulia? Sasa unaweza semaje ati umeshindwa na Biblia alafu tena unasema nifunuliwe na roho? Aje? Na Biblia ndio roho ambayo Mungu aliyotumia kutuelimisha. Hakuna kitu kingine. Kwa hivyo huwezi niambia ati niende kwa roho, nimwombe Mungu roho ati anifunulie kujua hiyo kanisa yenu ni ya ukweli. Biblia inatuambia, Biblia inatufundisha kuelewa ukweli. Soma na hii andiko, kuna sehemu mnachukua, kuna sehemu mnakataa. Sijaelewa ni kukataa ama muoni, sijaelewa. Soma.
nasema tena msalipo, msiwe kama wana wanafiki,
Tena msalipo, msiwe kama wanafiki.
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika sinagogi
Wao wanapenda kusali hali wamesimama katika sinagogi
na katika pembe za njia,
na katika pembe za njia,
ili waonekane na watu.
ili waonekane na watu.
Amin, nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Amin. Wamekuja kupata thawabu yao. Sita.
6. Bali wewe usalipo.
Sasa Gogimas, kwanza wewe kwanza nikutangulie kwa sababu wewe ni rafiki. Gogimas, unasadiki Sabato, lakini unaweza shika Sabato sheria zote 10, lakini ukapata unaabudu Mungu mwingine. Unajua, usiseme ati nitatii amri ya 4 lakini ukafuja moja. Yakobo 2:10 inasema unapofuja moja umefuja zote. Kwa hivyo wewe unasadiki Jumamosi ama unasadiki ya 4, lakini ya kwanza unafuja. Unafunjaje? Kuna mambo mingi sana, na mimi huwa nataka sana mnapokuwa mahali ama mnapokusanyika ama mnapohubiri, kuweni wa kweli na openly, kwa sababu kuna sehemu kadhaa wa kadhaa mnarukaruka na kuna vitu ambao mnafundisha pia ziko long ambazo haziko za kweli kabisa, na niko na uhakika ninaposema hivyo. Sasa hapa kuna point mnafanyaga mnaposali, point namba 1 mnafanya, lakini kuna vitu mnaacha. Sema.
6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako
Bali wewe usalipo, ninaona mnaingia pia katika chumba.
cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako,
Hiyo tabia mko nayo, mnafunga mlango, lakini kuna mahali mnaenda wrong.
usali mbele za Baba yako
Usali mbele za baba yako.
aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini kujazi.
Ata endelea.
7.
Sasa hapa kuna point.
Nanyi mkiwa katika kusali,
Sasa hapa nanyi mkiwa katika kusali, umeshafunga mlango. Nanyi mkiwa katika kusali. Sasa hapa tunaongelea Gogimas na pia tunaongelea pia hata watu wa Jumapili. Mbali endelea.
nanyi mkiwa katika kusali,
Nanyi mkiwa katika kusali,
msipayuke payuke
mbona Gogimas mnapayuka? Pamoja. Mbona mnapayuka payuka? Na tena kuna makanisa wengi bado wanapayuka payuka. Sasa hapa tunaongelea Biblia inatukataza tusiwe watu wa kupayuka payuka.
kama watu wa mataifa,
Kama watu wa mataifa, maana
maana wao hudhani ya kuwa
wao udhani ya kuwa. Na hapa kuna point ushike vizuri. Maana wao udhani ya kuwa.
watasikiwa kwa sababu maneno yao kuwa mengi.
Soma vizuri.
Watasikiwa kwa sababu maneno yao kuwa mengi.
Umemaliza.
Na
Kwa maneno yao kuwa mengi. Sasa Mungu anasemaje? 23:23 Yeremia. Soma. 23:23. Unapopayuka na kupayuka ni kama Mungu ako mbali. Mungu anatuambia hivi. Soma hiyo.
Yeremia 23:23.
23:23. Soma.
Yeremia 23:20
23 inasemaje?
Inasema, mimi ni Mungu aliye karibu,
Mimi ni Mungu aliye karibu.
asema Bwana.
Kwa hivyo Unapofunga mlango, haufungi mlango alafu tena ukapayuka, itakuwa tena ni kazi bure, kwa sababu yule ambaye ako sirini unafunga mlango ili nje isisikie, kwa sababu yule ambaye unayemuomba ako katika siri. Sasa inawezekanaje? Si hata afadhali kutofunga mlango, kwa sababu huwezi niambia ati unafunga mlango ili muongee na mwenye aliye sirini, alafu tena ukapayuka tena yule aliyo nje tena nakusikia. Sasa itakuwaje tena hapo? Si hata afadhali basi ukae kwa ufungue mlango upayuke tu, kwa sababu utapayuka. Sasa tunakatazwa tusiwe watu wa kupayuka payuka ama kumwita Mungu na nguvu, ni kama tunamuona ama ani yako mbali. Tuwe wanyenyekevu katika maombi. Tabia ambayo ingine nimekuja tena kuwaona kwa watu wa Jumapili ni hii, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 25 na 26. Sasa ona hapa tunachukua mfano wa Elia. Kwa nini Elia anatufunulia hii ama kwa nini Biblia imeandika hii? Ili tukaweza kujifunza kuelewa yale mafundisho ama yale mambo ambayo wale watu walikuwa wanaabudu miungu migeni. Sasa kuelewa manabii wa uongo na kuelewa kanisa ambazo zinakupeleka jehanamu, wanaabudu miungu migeni ni rahisi ndugu yangu, ni venye hatusomi Biblia. Sasa wacha tuchukue hiyo tabia, alafu tujiulize, makanisa yenye inafanya Jumapili wako na hii tabia? Sasa hapo ndo utaelewa wanaabudu miungu si Mungu. Rahisi, soma hiyo
18 Wafalme wa Kwanza ngapi?
18 25 na 26. Hapa ni Elia sasa anatuonyesha jinsi ya kuabudu Mungu wa kweli. Alafu hapa tunaona kuna wale ambao wanaabudu miungu. Sasa kuabudu miungu tabia zake ni zipi? Soma
Wafalme wa Kwanza mstari wa 18 hadi Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 25 26 inasema, Eliya akamwambia manabii wa Baali.
Wafalme 18 25 na 26. Soma. Soma. Elia akawaambia, si akamwambia, akawaambia. Imeandikwa hivyo. Soma vizuri Faruna, ukuwe concentrate. Soma.
Eliya akawaambia manabii wa Baali,
Elia akawaambia manabii wa bahari.
mchagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza,
Mkamtengeneze kwanza. Kwa hivyo hapa ni mpango ya Mungu wawili, miungu na Mungu wa kweli. Sasa hapa unapoona njia ambazo Elia, hii andiko inafundisha njia ya kumwabudu Mungu wa kweli na njia ya kufundisha kumwabudu Mungu miungu wa uongo. Na watu wengi wanaamulishwa kuabudu miungu badala ya Mungu muumba. Na ndio maana unapata shida na dhiki zinaendelea. Endelea.
maana nyinyi ndiyo wengi.
Maana hata sasa hivi ukiangalia katika ibada za Jumapili watu wanajaa kwa sababu ya miujiza na mipangilio yenye iko huko ya faida za watu wenyewe, na wamepangwa ili kumfuta. Niliwaambia plani ya shetani ni jinsi Mungu anavyofanya kazi ndivyo naye shetani anavyofanya kazi. Kwa hivyo usipoangalia hapa utaingia katika moto, my friend. Kwa nini? Shetani anafanya kazi hivi, Mungu naye anafanya kazi the same. Kwa hivyo shetani anaangalia, naona Mungu umepanga hivi na mimi nitapanga hivyo hivyo tu. Kwa hivyo usipofungua akili na kuelewa, utaishi kwa giza na utakufa, utajifinyilia kwa mapenzi ya kufanya mapenzi ya Mungu, tena utapotea. Sasa itakuwa wewe hauna faida yoyote hata maana ya kuzaliwa. Ni afadhali basi ungekaa tu ukae. Ndio maana Biblia inasema usiwe mbaridi wala yani usiwe ueleweke, uwe moto ama uwe mbaridi, lakini usiwe mbaridi mara uko moto. Kuwa na msimamo. Kama ni mambo ya Mungu, jitahidi ukae kwa Mungu. Usifanye kitu haujui. Endelea.
Inasema 15, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja
Chagulieni ng'ombe mmoja
mkamtengeneze kwanza,
mkamtengeneze kwanza.
maana nyinyi ndiyo wengi,
Nyinyi ndio wengi. Angalia makanisa ya Sunday ama uangalie makanisa mengi wamejaa watu sana sana Sunday.
mkaliitie
Mkalitie. Kwa hivyo pointi ya kwanza, usiangalie umati. Usiangalie, kuna watu wengine tunaongea nao wananiambia sasa unataka kuniambia Catholic itapeleka watu jehanamu, unataka kuniambia Catholic ndio mbaya. My friend, ni jua usomi Biblia ndio maana unaongea hivyo. Ungelikuwa unasoma Biblia ungeangalia umati. Kama utaangalia umati, my friend, mbingu ukanyangi. Kama ni hii Biblia utatumia Biblia hii, mbingu ukanyangi, my friend. Kwa sababu huendi pale kwa sababu ya ukweli, unaenda pale kwa sababu ya umati. Endelea.
mkaliite jina la Mungu wenu,
Kwa sababu nyinyi ndio wengi, mkamuite miungu yenu, si Mungu wenu, miungu yenu ama Mungu wenu. Endelea.
wala msitie moto chini.
Na mnapopangilia ng'ombe ule wenyu, msitie moto chini. Endelea.
26, Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali.
Wakaliita jina la bahari
tangu asubuhi
tangu asubuhi mpaka adhuhuri,
hata adhuhuri, wakisema, E Baali,
wakisema, E bahari,
utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Pia tutaona hata saa hii tutaendelea, tutaona uone tabia hii ndio iko makanisa ya Jumapili. Alafu watu wanasema wanaomba Mungu wa kweli aje, na Biblia iko wazi. Sasa nyinyi mnapata mnapiga watumishi ambao wanasema ukweli, mnasapoti wale ambao wanatupa watu. My friend, hiyo damu ya wenye itamwagika. Hata wewe mwenye, hata kama wewe sio mhubiri lakini mshirika, unatoa pesa yako, unasapoti kitu ambao uelewi, hiyo damu ya huyo mtu utaulizwa. Changia tu pesa ya kutupa wengi. Maonyo nakwambia, changia tu pesa ya kusapoti wale watumishi ambao wanaua wengi. Wakati Mackenzie ameua, watu wameingilia Mackenzie. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walisapoti Mackenzie kuendeleza huu ujumbe wa kwenda kuua watu. Hiyo damu mtaiona tu mikononi mwenu, kwa sababu hamtaki kujua tunatoa tunatolea nani. Wewe ni kutoa tu. Wakati unapo support pastor ambaye anatutupa wengi ama anatupa watu, jua ukijua akiua pia nawe uko ndani, kwa sababu umesupport. Mungu atauliza pesa yako ulifanyia kazi gani? Endelea.
Inasema, E Baali, tusikie, tusikie.
E bahari, E bahari tusikie.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Subiri. Tabia hii tunaiona pia kwa Jumapili. Kwa hivyo hii tabia ya kwanza ilifanyika wakati wa Elia. Kwa hivyo funguka macho ndugu yangu, tunasaidiana hapa. Wacha kwenda kuingia katika ibada pasipo kuelewa. Utabarikiwa, utapata container, sijui utafanya nini hapo huko. Huyo mtu ni kukupola na kupola na anakuua tena kiroho. Anakuua kimwili, unafinyika na maisha yako, toa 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 toa, tena anakuua kiroho. Kwa hivyo huyo mtu ni muuaji. Kwa sababu ya nini? Hayuko pale akusaidie, ako pale ili akuangamize kiroho na kimwili. Sasa tabia ya kwanza yao, wakirukaruka. Endelea.
Wakarukaruka juu ya madhabahu,
Wakarukaruka juu ya madhabahu. Angalia kwa ibada za Jumapili, tabia ya kwanza kurukaruka.
kwa madhabahu walioifanya. 27. Ikawa wakati wa adhuhuri,
Ikawa wakati wa adhuhuri.
Eliya akawafanyia.
Umemaliza hiyo 26?
Naam.
Vizuri.
Naam.
Naona kama kuna kitu. Rudia 26.
26. Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie.
Wakisema, E bahari,
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu hata walipo wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Wakarukaruka juu
27.
Endelea.
Ikawa wakati wa adhuhuri,
Ikawa wakati wa adhuhuri, bado hakuna majibu. Endelea.
Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, Mwiteni kwa sauti kuu,
Dhihaka. Akasemaje? Sasa muiteni kwa sauti kuu. Sasa angalia tabia ingine tena ya hawa watu wa Jumapili. Wakiomba wanashauti na nguvu, ni kama asubuhi hata 6 wameshawasha vinanda. Yaani sijui Wakristo mtaelimishwa aje? Sijui Wakristo mbona mnakataa ukweli? Mbona mnakataa ukweli? Tabia ingine ya pili, tumeona ya kwanza ni kurukaruka, ya pili ni kupayuka, yaani sauti juu. Tena tuliona pale kwa maombi tabia tena yao. Sijui mnataka msaidiwe aje. Tena tabia ingine yao maombi. Tena tuangalie tena nyimbo hapa tu, na tena nyimbo itakuja kufundisha kiini. Endelea. Wakirukaruka, endelea.
kwa maana ni Mungu huyo,
Maana ni Mungu huyo.
labda anawazungumza
Labda anasungumuza, si anawasungumuza. Labda
zungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amshwe.
Amushwe.
28. Wakapiga kelele,
Sasa sijui mtasaidika aje? Mimi hata sijui. Sijui ndugu zangu mtasaidika aje. Tabia tena ingine.
Wakapiga kelele. Sasa angalia tena hiyo kanisa ya Jumapili. Kelele. Ehe, endelea. Wakapiga kelele. Ehe.
Wakapiga kelele,
Ehe.
wakajikatakata na visu na vyembe.
Enda kwa hiyo ibada ya Jumapili, wanagonga paka ukuta. Baba, baba, baba. Oh, kwa hivyo ni miungu. Usisahau. Sasa hapa tunaangalia miungu. Kwa sababu Mungu ametuambia ukifunga mlango unamuomba anakusikia. Ndio maana unaona watu wengi hata wajui kuomba. Wanaomba lakini Mungu hasikii. Sasa hii zunguka. Sasa hii angalia. Wanaungana wengi kwa barabara wanaombea nchi amani. Sasa mimi nauliza, kama angekuwa kweli ni Mungu wa kweli wanamuomba, si nchi ingekuwa na imani? Kwa sababu hawataki kusoma maandiko. Maandiko inasema dunia imeasi ama dunia imekuwa. Enda usome Isaia 24 anzia mstari wa 3, enda ukisoma hivyo utaona nini haswa kimefanya dunia imefika penye iko. Na dunia haiwezi rekebika kwa sababu ya venye watu wanapayuka payuka, haiwezi. Kuna kitu ambao wanaomba, si Mungu wa kweli, wanaomba miungu. Watu wote wa Jumapili, baba yenu ni Katoliki. Na wacha nikwambie, kama kuna ibada imepoteza watu wengi ni Katoliki. Na Katoliki ndio maana hizi tabia zote zimetokana na Katoliki. Hata wenye wanasoma theolojia, enda uchunguze mkuu wa theolojia ni nani, ni nani huko. Utaona vitu zingine Catholic ndio inaongoza. Ndio maana unapata mafundisho yenu haiko ya kweli. Kwa hivyo endelea hiyo usikie.
28. Wakapiga kelele, wakajikatakata na visu na vyembe kama ilivyo desturi yao,
Wakapiga kelele. Ehe, endelea.
hata damu
Aha.
ikawachururika.
Oh, kwa hivyo hiyo ni tabia ingine. Hiyo ni tabia ingine tumeona. Sasa ukichukua mfano huo utaona makanisa ambayo iko Jumapili iko na tabia the same. Na hii iliandikwa ili tuweze kuelewa ibada ya kweli inaabuduaje na ya uongo inaabuduaje. Huwezi niambia tunatumia Biblia, ati tunatumia Biblia moja, alafu tena uniambie ati sisi wote ni Wakristo. Hapana my friend. Kwani Mungu atakuwa wrong kusema kuna Makristo katika 24 Mathayo na kuna Wakristo? Kwani Mungu hajielewi? Juu wewe unasema ati bora sisi wote, ati bora tunasoma Biblia, sisi wote tutaenda mbinguni. Nani amekudanganya? Nani amekudanganya? Basi Kristo angesema Makristo, angesema Wakristo. Na tungekuwa na imani moja. Hata kama si imani moja, tuko wengi, tungesema maybe kama ni Orthodox, kuwa Orthodox dunia mzima. Lakini tuko na branches tofauti. Hiyo ingekuwa inaeleweka. Lakini sio uniambie imani ya huyu na huyu na huyu na huyu haziendani. Hata tena uniambie bora tunaabudu Mungu. Mungu mgani my friend? Kama unaabudu Mungu basi uenende katika Biblia venye inasema. Sio useme tunaabudu Mungu lakini unaenda kinyume. No. Je, ingine wanasema kuwa Daudi, wanaimba nyimbo za Daudi, jinsi Daudi alivyoimba nyimbo. Je, Daudi wewe nyimbo zenye uliimba ni zipi? Hebu nifunulie, I think Samueli 16 uanzie mstari wa 16 hapo.
Samueli wa kwanza. Samueli.
Hata kwanza nikumbuke. Hii mada ya nyimbo tutaziangalia kwa upesi. Hebu kwanza nisomee 6:5. Nyinyi mnaoimba nyimbo kama nyinyi mnazoimba nyimbo za Daudi. Hebu nisomee 5:6 Amosi. Before nitafute, kuna Biblia nyingine. Before nitafute iko na Agano la Kale. Kidogo. Samueli. Lazima tuangalie na tujifunze. Lazima tuangalie tukaweze kuelewa.
Kitabu ambacho ninakisoma sana, Samueli wa pili ama ni wa kwanza. Hicho kitabu nitakuja kufundisha kuhusu nyimbo, kwa mpangilio wa nyimbo, kwa sababu hiyo kitabu nitakitafuta. Halafu tutakisoma uone pia tabia ingine ya hawa Wakristo ambao wanasema kuwa wao wako katika imani iliyo sahihi. Chukua Biblia. Nisomee kwanza, tuendelee na lugha. Nyimbo nitakuja kufundisha kiupesi, rahisi sana. Nisomee Wakorintho wa kwanza 4:14 mstari wa 12.
Korintho wa kwanza 14 mstari
wa 12 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa pili inasema na mbili. Vivyo hivyo
14, 12.
Vivyo hivyo nanyi na nyinyi
Vivyo hivyo Na nyinyi wa Kristo.
Ya kwa kuwa samahani 12. Vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana,
Kwa kuwa tunatamani sana ama mnatamani sana, kwa sababu nyinyi ndio mnapenda sana kutumia lugha. Kwa kuwa mnatamani sana
kuwa
Kwa kuwa
mnatamani sana
Kwa kuwa mnatamani sana,
mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho,
kwa kuwa mnatamani kuwa soma.
Karama za Roho. Takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Takeni kwamba Kwa hivyo hizi ishara zinafanyika za lugha, zinafanyika kwa sababu ya kulijenga nini?
Kanisa.
Endelea.
13. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe.
Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe.
Kwa lugha na aombe, apewe kufasiri.
Pointi namba 1. Wanaomba kwa lugha lakini hakuna mtafsiri. Long namba 1. Na tena kuna wale wanatafsiri lakini ni yao. Endelea.
Kwa maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Nikiomba kwa lugha, Haya. Hiyo ni pointi namba 1. Kwa hivyo kama unaelewa uelewe ndugu yangu maana ya lugha. Alafu nikajiuliza. Kwanza nisomee 16, 17 kabla nijiulize sasa swali. Marko 16:17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara hizi zinafanyika kwa hao waamini. Soma.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
Alafu tena wamechukua hii. Sasa sijui niseme nini. Tena wanachukua hii kwa faida yao pepo, kwa sababu wameona Kristo amesema. Kwa hivyo wanachukua sehemu ya Biblia kuwa confuse watu. Soma hiyo. Na watasema
kwa lugha mpya.
Na watasema kwa lugha mpya. Pia wanachukulia hii sasa, wanasema ni zile ribakashikiria makarakishia hizo lugha. Lakini sasa swali, je, mimi niko na maswali kwa nyinyi wachungaji ama kwa nyinyi washirika wa Jumapili. Mnasema lugha mpya, lakini Biblia iko wazi. Tumeona pale katika Pentecost, tunaona pale lugha ambazo ziliongelelewa ni lugha za watu ambao wanazielewa. Kama ni Kizungu naongea nini nini nini. Lakini tena Biblia inatuambia hivi, yamkini ziko sauti za namna. Wakorintho wa kwanza 14:10 mpaka 11. Sasa uniambie, kama Biblia inasema kila lugha inayoongelewa dunia hii Inafaa kueleweka. Sasa hizi zenu ambazo zieleweki zinatoka wapi? Waongo kabisa. Soma. Waongo kabisa. Soma.
Wakorintho ngapi?
Wa kwanza 14:10. Kama Biblia inakirimia ya kuwa ziko, yani kuna aina mingi za lugha hapa wapi? Sasa itakuwaje nyinyi mnaongea lugha hapa mnasema ni ya malaika na haieleweki, lakini Biblia iko wazi. Hebu soma hiyo andiko.
10. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
Ziko sauti za namna nyingi duniani.
wala hakuna moja isiyo na maana.
Sasa maana wala hakuna hata moja isiyo ya maana. Soma.
11. Basi nisipoijua maana ya ile sauti,
Yaani la baba shikilia nisipoielewa maana ile sauti. Endelea.
nitakuwa kama mjinga
Sasa sijui tutafundishana aje. Nitakuwa kama mjinga.
kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Sasa yaani unaongea lugha. Wewe pia wewe ni mjinga na tena hata mwenye unayeongelea pia naye ni mjinga. Sasa hata sijui sasa nifundishe aje. Sijui tufundishe aje ili watu waweze kutuelewa. Yaani Biblia iko wazi. Tabia za watu ambao ni wahubiri wa uongo. Kuwashika ni rahisi. Ni venye watu wataki kusoma Biblia. Sijui tutafanya aje. Sijui tutafanya aje. Ninakuomba unyenyekevu wa Mungu. Mtafute Mungu ukaweze kusaidika. Wacha kuambiwa. Kuna mafundisho mengi ambao hawamfundishwi kwa kanisa, kwa sababu wale hawako pale ili wakusaidie. Kitu ya kwanza, wale wako pale wakuue mwili, wakuue roho, utupwe jehanamu, pia wafaidike wao kwako. Unapata vitu zingine unafaa ujiulize. Kwa nini ikifika ni miujiza? Pastor akitaka gari umkuchangie. Uone hata wewe saa zingine akili yako haifanyi kazi kwa sababu kuna ile roho umemwagiwa ya upotofu. Pastor akitaka gari umchangie. Lakini wewe mshirika ukitaka hiyo gari hiyo akuombee. Kwani unaweza kuwa mjinga kiwango gani ati pastor asikilizi Mungu asikilizi pastor lakini anakusikiliza wewe? Si unaona hata wewe mwenyewe utumie akili. Unachanganywa. Ndio maana tunasaidiana hapo uweze kutoka katika imani inakuchoma mwili, inakupoteza mwili na kupoteza roho. Alafu inakuweka jehanamu. Hawa wachungaji tutawafunua mpaka wakati tutakufa. Tukimsihi Mungu na sisi aturekebishe, tunapowafunua tuwe katika njia. Matendo 7:16. Tuwe katika njia ili tukaweze na sisi kufanikiwa. Na Roho wa Mungu akikaa ndani yetu tutakuwa tunaongea mambo mazuri, mambo ambayo yanatulinda. Hebu soma, hii ni matendo ya watu ambao unafaa kuelewa. Soma.
Inasema wakachukuliwa mpaka ya Shekemu.
Umesoma ngapi?
Matendo 7:16.
Mathayo, sorry.
Mathayo 7:16
Soma.
inasema mtawatambua kwa matunda yao.
Hawa wachungaji tutawatambua kwa
Matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika mimba
ya mibaruti.
au tini katika mibaruti?
Je, matunda ni ipi? Matunda ni ipi? Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 23. Tunda ya upendo ni ipi? Ama hiyo matunda ni gani? Sasa hizi ni tabia ambazo tunafaa tuwafahamu, tuwaelewe. Alafu kuna vitu ambayo ukimpima mchungaji unajua. Kwa hivyo usiseme tu, soma
Galatia
5:22 na 23.
5:22, 23 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo,
Kitu ya kwanza, pastor lazima awe na upendo. Tunda la kwanza ni roho. Muangalie tabia yake.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Furaha, amani, uvumilivu. Asanti, na tuombe.
Baba yetu uishiye milele, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Umetulinda, umeendanisha na sisi, umetupa chako, tumekihubiri. Tusaidie pia na sisi tukakifahamu, tuweke mbali na magonjwa ambayo yanayoleta uchungu katika mioyo, tunakosa ku concentrate na mambo yako kuhusu Mungu. Wewe tupe ushirikiano mwema. Tumechoka na kutumia fedha ambazo tunaenda kuharibu katika miili. Tunasihi Roho wako mnyenyekevu akaingie kati, akaweza kutuongoza ili tukaweze kufanikiwa katika miili yetu, tukaweze kufurahia katika miili yetu, ili tutakapo hubiri ujumbe wako tukifuta wengi, tunajua kuna uponyaji kwako. Hatuji kwako ili utuponye, hatuji kwako ili tukule matunda ya mambo mema, bali tunakuja kwako tukipigania uhai. Tupe nguvu, tupe uwezo, tuongoze katika safari hii. Tunapokufa roho unaturudisha, tunapoisha nguvu unaturejeshea. Tuongoze ile ambayo tutakayoyafanya siku ya leo, tuongoze, tusamehe dhambi zetu. Mimi na familia yangu tuweke mbali na dhambi, utulinde, na tutakapokamilika tutakushukuru. Katika jina la Yesu tunaomba.
Amina.